Namna ndio shoka la KTN. Tusonge mbele mtazamaji. Uwepo wa mwanawe Raila Odinga ambaye pia ni mbunge wa EALA, Winnie Odinga, kwenye kongamano maalum la wanachama wa ODM unaoegemea mrengo wa Linda Ground umeibua maswali kuhusiana na msimamo wake chamani humo. Winnie ambaye hapo awali alionekana kupinga uongozi wa Oburu Oginga, leo hii alijiunga na mrengo huo kwenye mkutano ulioidhinisha uongozi wa Oburu Oginga kama kinara wa chama hicho. Kama anavyoarifu Ian Keitani, ujio wake kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa ni pigo kubwa kwa mrengo wa Linda Mwananchi, licha ya Winnie kuonekana kukosoa chama hicho kwenye mkutano huo wa leo hii.
Ujio wa mbunge huyo wa Afrika Mashariki kwenye mkutano wa mrengo unaoegemea serikali jumuishi umeonekana kuupa nguvu, kwani hapo awali Winnie alionekana kuunga mkono mrengo wa Linda Mwananchi unaoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Hata hivyo, semi za Winnie kwenye mkutano huo zinaafikiana na semi walio kwenye mrengo kinzani wa Linda Mwananchi. Mbunge huyo wa EALA akionekana kukosoa mrengo wa Linda Ground hasa kuhusiana na kushikilia maoni ya wale wanaodaiwa kuwa waasi pamoja na kuweka maslahi ya Wakenya mstari wa mbele.
She still has concerns and wishes that the colleagues are not sent away.
Winnie's movement from Linda Mwananchi to Linda Ground thing definitely has left Team Sifuna as orphans.
Semi tata za seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuwa hatafanya kazi na uongozi wa Oburu Oginga na mwenyekiti Gladys Wanga umeibua tetesi kuhusiana na iwapo Sifuna hatimaye atagura chama hicho na kubuni chama kipya.
It's a testament that he's no longer going to have any further relationship with ODM. He has informed Kenyans that he has indeed walked away from that political party. So today's statement was really critical in as far as the relationship between Sifuna and ODM is concerned. It was a statement that has gone to the effect that he has declared to the people of Kenya that I, Sifuna, shall not have any further relationship with ODM.
Mrengo wa Linda Mwananchi umekosolewa kwa kufeli kuhudhuria mkutano huo na kukosa maamuzi thabiti.
They lost the only opportunity that they had to strengthen their voices even in our Kenyan political space.
Baadhi ya wanachama waanzilishi waliogura hapo awali walihudhuria kongamano hilo. Lakini je, ujio wao una maana gani kwa chama hicho?
It was a message that I think ODM today was sending to the rest of the, I mean to the country at large, that save for those few who are rebelling, the party is largely intact. The members who have always been identified with ODM are still there, and I think it was trying to assert its existence and dominance.
Wakili na mchanganuzi wa siasa Dennis Muturi amedokeza kuwa uamuzi wa kumtimua seneta Godfrey Osotsi kama naibu kinara wa chama huenda ukaibua maswali kuhusiana na uhalali wa mkutano huo maalum wa leo.
We anticipate to see legal tussles in the sense that there's a question as to whether the SDC was properly convened.
Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.